Umewahi kuona video kali au picha kali ndani ya application ya Facebook? Ukajiuliza namna gani ambavyo naweza nikaidownload au kuhifadhi video hii au picha hii ndani ya simu yangu? Usijali, hii ni TeknoBongo na leo naenda kufundisha njia kuu mbili bora na nyepesi zaidi za kutumia ambazo unaweza ukazitumia kudownload picha au video kutoka Facebook. Na nikwambie kwamba njia ile ambayo nitaenda kuifundisha ya mwisho kabisa ndio njia nyepesi zaidi na yenye urahisi kuliko hii njia ya kwanza. Kwa hiyo kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, usisahau kulike, kusubscribe na kutana notification on. Twenzetu. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia application. Na application ambayo tunaenda kutumia leo ni Vidmate. Kama huna application ya Vidmate kwenye simu yako, usitie shaka. Angalia kwenye description yangu hapo nimekuwekea link ya video hiyo ambayo inafundisha namna gani ambayo unaweza ukadownload application ya Vidmate, ukaibonyeza na ikakupeleka moja kwa moja kwenye video, au tembelea channel yetu ya TeknoBongo na utaiona video hii hapo iko live kabisa, ukajifunza namna gani ya kudownload na ukadownload ukainstall. Kisha baada ya kufanya hivyo, sasa rudi huku ili uweze kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukaitumia application ya Vidmate kudownload video au picha za Facebook. Na kama hutaki kudownload application ya Vidmate, basi angalia mpaka mwisho ambako nitaenda kufundisha njia ya pili ambayo unaweza kutumia ambayo haihitaji kudownload application yoyote. Baada ya kuwa download application ya Vidmate, hatua ya kwanza sasa unapotaka kudownload picha au video kutoka Facebook ni kuingia Facebook kwenye simu yako. Ingia Facebook kwenye simu yako. Baada ya kuifungua Facebook, angalia ile picha au video unayotaka kuidownload. Ukishafika kwenye ile picha au video unataka kudownload, angalia kuna hiki kialama cha share kama kimshale hivi. Ukibonyeza hiki kimshale, kuna maneno yatakuja hapa, kuna neno utaliona limeandikwa copy link. Bonyeza hii sehemu iliyoandikwa copy link. Baada ya kubonyeza copy link, simu yako itahifadhi link hiyo. Sasa hatua inayofuata ni kutoka Facebook kwenye simu yako. Rudi kwenye mafaili ya simu yako, fungua lile faili lako la Vidmate. Ukifungua Vidmate, Vidmate inakuja na sifa moja nzuri sana. Ukifungua tu, kama ulikuwa umecopy link kutoka Facebook, itakuja na hii notification hapa. Hii notification ni ya kukurahisishia wewe kwenda kudownload video yako. Hauhitaji kwenda kuanza kupaste ile link ambayo ulikuwa umecopy. Yenyewe tayari hapa inakupa option ya kubonyeza hii sehemu iliyoandikwa go. Na mimi naniandikia go kwa sababu leo nimeshafungua Vidmate mara nyingi, lakini kwako wewe kama ukiingia kwa mara ya kwanza utaona hapa pameandikwa download. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Bonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa download au go. Ukibonyeza hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye video yako. Itaload kidogo kisha itafungua ile video. Ikifungua ile video itakuwekea ile picha yule mtu aliyeposti, alafu kwa nyuma yake ndio utaona ile video yako kidogo, lakini kwa hapa chini utaona kuna kamshale kekundu. Bonyeza huu mshale mwekundu. Ukibonyeza huu mshale mwekundu itakupeleka moja kwa moja kuchagua quality ya video, au kama ni audio tu unaitaka kutoka kwenye ile video, kuna hii sehemu ya juu. Kwa chini hapa utaona kuna sehemu ya video na kwa juu utaona kuna sehemu ya music au audio. Kwa hiyo utachagua wewe quality ya video au audio unaitaka. Baada ya kuwa umechagua quality ya video au audio unaitaka, angalia hapa chini kabisa utaona kuna sehemu hapa imeandikwa download. Ukibonyeza download, video yako moja kwa moja itaenda kuanza kudownloadiwa, na ikianza kudownloadiwa, mwishoni nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaipata video yako kwenye simu yako kama hautaiona. Na sasa ni muda wa ile njia nyepesi zaidi, njia ya pili ambayo haihitaji kudownload application yoyote. Hii ni njia ya kutumia website, na website tunaenda kutumia leo inaitwa savefrom.net. Ili kutumia website hii kudownload picha au video kutoka Facebook, na inahitaji pia kwenda kucopy link kutoka Facebook. Kwa unachotakiwa, ingia Facebook kwenye simu yako. Baada ya kuingia Facebook kama kawaida, nenda kwenye picha au ile video ambayo unataka kuidownload. Ukifika pale, bonyeza hiki alama cha kushare. Ukibonyeza share, kuna ile neno litakuja hapa limeandikwa copy link. Bonyeza copy link. Baada ya kuwa umecopy link, rudi kwenye simu yako. Na baada ya kurudi kwenye simu yako, tafuta ile browser ambayo unaitumiaga kawaida. Ninaposema browser inaweza kuwa Chrome, Opera Mini, na yoyote ile browser. Fungua ile browser unaitumia. Baada ya kuifungua, nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya kusearch. Ukifika sehemu ya kusearch hapa juu, andika neno savefrom.net, savefrom.net. Baada ya kuwa umesearch ile neno savefrom.net, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ambayo ndo tunaitumia kudownload. Ukifika moja kwa moja kwenye website, kuna hii sehemu utaona ya kusearch hapa, kuna hiki kibox hapa. Baada ya kufika kwenye kibox, long press, yani bonyeza kwa kushikilia, alafu bonyeza neno paste. Ukipaste tu ile link ambayo tulikuwa tumeicopy kule Facebook itajipaste, na baada ya hapo bonyeza hiki kimshale hapa pembeni ya hiki kibox. Baada ya kubonyeza kimshale, ile video ambayo unataka kuidownload au picha utaiona inafunguka kwa chini hapa ya hiki kialama cha kusearch. Ikifunguka hapa chini, kuna neno litakuja pia download. Sasa ikishakuletea neno download, unabonyeza kwenye download. Ukibonyeza download tu, video yako au picha yako au audio ile unaitaka itaenda kudownloadiwa moja kwa moja na kuingia kwenye simu yako. Na hivyo ndivyo unavyoweza ukaitumia website hii Save From bila kudownload application yoyote, kuhifadhi au kudownload picha au video kutoka Facebook. Na sasa kwenye simu yako sasa utaionaje? Ukiingia kwenye simu yako, fungua mafiles. Kama ukifungua mafiles, bahati nzuri file manager hizi huwa zina tabia kudisplay ile kitu cha mwisho kabisa kudownloadiwa kwenye simu. Kwa juu kabisa utaiona ile video ambayo umeidownload, na kama sisi hapa video ile tuliokuwa tunaenda kuidownload ni hii hapa juu. Na kama unataka kujifunza vitu vingi vingi kuhusu teknolojia, usiache kutembelea channel yetu ya TeknoBongo ambayo imesheheni vitu mbalimbali kwa ajili yako wewe. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, kusubscribe na kutana notification on ili kila tunapoachia video nzuri zaidi ikufikie kwa wakati. Hii ni TeknoBongo, bye bye.